Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, salatu wassalamu ala rasulillah wa baad. Kwa jina naitwa Muhammad Omar Samata, ni mratibu mkuu wa mashindano ya kuhifadhi Qur'ani tukufu kwa wanawake Tanzania, lakini pia ndiye mwenyekiti wa kamati hii ya mashindano haya, na katika upande wa taasisi ya UMAIF nasimama kama katibu mkuu wa taasisi. Ndugu yangu ameelezea swala zima la damu na ameeleza tarehe, lakini tu alighafilika kusema ni wapi. Tukio hili litafanyika Buguruni, msikiti wa Makukula. Buguruni, msikiti wa Makukula, ama mtaa wa Kisiwani. Kifika pale Buguruni, kabla hujafika Sheli, ukiwa unatokea sokoni, mkono wako wa kulia kulikuwa na stendi ya zamani ya Muhimbili. Unatelemka chini pale barabara ya vumbi, utakutana na msikiti wa ghorofa. Ndiyo tukio letu hilo la tarehe 18 saa 3 mpaka saa 4 litafanyika hapo insha Allahu Taala. Kwa hiyo tu nichukue fursa hii pia na mimi kuwaomba wadau mbalimbali kuweza kushikamana katika swala hili la kuchangia damu ili tuweze kumkomboa mwanamke, kwa sababu kauli mbiu yetu ni Qur'ani ni ukombozi wa mwanamke. Tunapozungumzia ukombozi tunazungumzia nyanja nyingi. Mwanzo kabisa, wakati kabla ya kipindi cha ujahilia, kipindi cha ujinga, wanawake walikuwa wakizikwa hai. Ulikuwa kama ni fedhea mtu kuzaa mtoto wa kike. Lakini baada ya kuja Qur'ani, Qur'ani ikaja ikamkomboa mwanamke. Kwa hiyo tunaposema kumkomboa mwanamke tuna maana hiyo. Lakini pia tunafundishwa kanu la yuwarithuna nisaa fil jahiliya, walikuwa wanawake kipindi cha ujinga walikuwa hawarithishwi wakati wa wazazi wao au baba yake anapokufa walikuwa hawarithishwi mali. Lakini Qur'ani ilipokuja ikalikemea hilo na wanawake wanarithi, ingawa wanapata moja, sisi tunapata mbili kama wanaume. Kwa hiyo tunapozungumzia pia Qur'ani ni ukombozi wa mwanamke, pia tunakusudia maana hiyo kwamba Qur'ani ilikuja kumkomboa mwanamke. Lakini pia swala zima la ukombozi wa mwanamke, Qur'ani ni ukombozi wa mwanamke, tunakusudia pia katika mashindano yetu haya wanawake wanapata zawadi. Na insha Allah Taala mwaka huu niseme wazi kabisa, mshindi wa kwanza juzuu 20 atapatiwa kiwanja na zawadi ya shilingi milioni 1 pesa taslim. Kwa hiyo huu ni ukombozi. Pesa hii inaweza ikamkomboa kimaisha na kiwanja hichi pia kinaweza kimkomboa kimakazi. Na mwisho kabisa katika swala zima la ukombozi wa mwanamke, Qur'ani ni ukombozi wa mwanamke, tunaenda kuchangia damu kumkomboa mwanamke kwa sababu wao ndio wahanga wakubwa wa swala hili la mapungufu ya damu. Kwa hiyo baada ya kuyasema hayo au kutilia mkazo swala zima hilo la kumkomboa mwanamke katika swala zima la kuchangia damu, niingie moja kwa moja katika tukio letu sasa la mwaka huu. Litaanza lini? Michujo itaanza lini? Tutamaliza lini? Na mpaka kufikia kilele. Kwanza kabisa usajili utaanza tarehe 23 mwezi wa 5, yaani Jumatatu inayofuata. Na utamalizikia usajili huu tarehe 12 mwezi wa 6. Tarehe 12 mwezi wa 6 tutamaliza usajili. Kwa hiyo hiki ni kipindi cha takriban kama wiki 3 cha usajili wa mashindano haya makubwa kabisa. Na usajili wetu utakwenda katika juzuu 1, juzuu 3, juzuu 5, juzuu 10, juzuu 15 na juzuu 20. Tulipoanza tulianza juzuu 1 na 2 na sasa tumefikia mpaka juzuu 20. Kwa hiyo watu wajiandae, na umri wa mshiriki katika mashindano yetu haya ni kuanzia miaka 25 na kuendelea. Mchujo wa kwanza utakuwa ni tarehe 19 mwezi wa 6. Yaani tukimaliza tu zoezi la kuchangia damu Jumamosi, Jumapili tunaingia katika mchujo wa kwanza pale pale Umaif Buguruni Makukula. Na mchujo wa pili utakuwa ni tarehe 3 mwezi wa 7. Mchujo wa pili utakuwa tarehe 3 mwezi wa 7 hapo hapo katika makao makuu ya Umaif Buguruni Makukula. Na mchujo wa tatu ambao huu ni utakuwa mchujo wa mwisho, au tunaweza tukaita kwamba ni nusu fainali, itakuwa ni tarehe 17 Mwezi wa saba, tarehe 17 mwezi wa saba. Huu utakuwa ni mchujo wa mwisho. Watakaopita hapo wao ni moja kwa moja sasa watakuwa wameingia fainali katika hawa washiriki wa mkoa wa Dar es Salaam. Na michujo hii ifahamike kwamba inawashirikisha washiriki wa Dar es Salaam, ama wale wa mikoani, visiwani, Zanzibar, Pemba huko, wao watakuja moja kwa moja, michujo yao itafanyika huko huko, na wale washindi watakuja huku katika kushirikiana na sisi ili kujenga ile sura ya kitaifa. Na mashindano yetu mwaka huu yatafanyika ukumbi wa kimataifa wa Mwalimu Nyerere pale Posta kuanzia saa 12 kamili asubuhi mpaka saa 7 mchana tarehe 31 mwezi wa saba, siku ya Jumapili. Niwaombe sana kina mama, kwa sababu waalikwa ni wao tu, sisi wengine tutabaki nyumbani tukiangalia katika vyombo vya habari mbalimbali. Basi wahudhurie kina mama kuanzia saa 12 kamili asubuhi mpaka saa 7 mchana. Kwa hiyo baada ya kuyasema hayo ama ratiba hii ya mashindano, nipende kusema kitu kimoja kwamba sisi kama taasisi, na mdogo wangu hapa ama katibu wangu ameshalisema kwamba tunashirikiana na watu mbalimbali. Miongoni mwa watu ambao tunashirikiana nao pia wameweza kutambua mchango wetu sisi kama Umaifu katika kuitumikia Qur'ani katika nchi hii. Zipo taasisi ambazo zimeweza kutupa vyeti vya pongezi na tuzo mbalimbali ambazo tuzo hizo zinaashiria kutugea pongezi sisi kama Umaifu katika kuitumikia Qur'ani hapa nchini Tanzania. Nianze moja kwa moja na taasisi ya Aisha Sururu Foundation. Aisha Sururu Foundation ni taasisi ya mwanamama huyo ambaye anafanya harakati kubwa za kuandaa mashindano chini ya miaka 25 ya vijana wa kike na wa kiume. Na yeye mama, baada ya kuona nasi tumefanya jambo hili takriban tukafika kama miaka 7, na yeye akasema na mimi nataka nifanye. Kwa hiyo tunashirikiana naye vizuri katika swala hili, yuko nyuma yetu takriban kama kwa miaka 4 au 5, na yeye akifanya mashindano ya mkoa wa Dar es Salaam ya kina mama. Wakati anaanza harakati hizi, sisi ndio tulikuwa wa kwanza kuzisimamia, na walilahi alhamdu tulizisimamia vizuri mpaka pale ambapo yeye alipoweza kusimama vizuri. Kwa ajili hiyo akaona hapana, hawa ni watu wa umuhimu sana, mimi nataka niwape tuzo. Kwa hiyo mwaka 2018 Bi Aisha Sururu alitugea shahada ya pongezi ikimpongeza Ustaz Muhammad Omar Samata kwa jitihada kubwa za kuweza kusimamia mashindano ya Qur'ani kwa wanawake kitaifa. Kwa hiyo hii ni tuzo ambayo ama shahada ambayo tulipewa na taasisi ya Aisha Sururu. Lakini pia tunayo taasisi nyingine, taasisi kubwa, taasisi kongwe, taasisi mama katika nchi yetu ya Tanzania ambayo kwa muda mrefu ilikuwa ikiandaa mashindano ya Qur'ani kwa vijana ambayo ina miaka 30 sasa. Ni taasisi ya Jumuiya ya Kuhifadhisha Qur'ani Tanzania chini ya Sheikh Uthman Kapolo. Juzi walikuwa na mashindano mwezi wa Ramadhani, lakini kabla ya mashindano kulikuwa na uzinduzi wa mashindano. Uzinduzi ule taasisi yetu pia ilipata shahada hii ya pongezi Ummul Mu'minin Aisha Foundation kwa kutambua mchango wetu katika kuitumikia Qur'ani hapa nchini Tanzania, na wakatoa shahada hii ya pongezi. Lakini taasisi ya mwisho kabisa ambayo imeweza kututambua ni taasisi ya wanaitwa Pinki Hijab, nao walitoa zawadi hii ama tuzo hii kwa mimi hapa kama msimamizi mkuu wa mashindano haya, kuonesha kwamba na wao wanatambua mchango wetu. Hii ilikuwa ni tuzo za Waislamu 100 wenye athari kubwa katika kuitumikia jamii au kuwatumikia Waislamu wenzao. Kwa hiyo nasi katika tuzo hizi tulishiriki, na mimi nilikuwa ndo kijana wa kwanza katika ile kategori ya vijana, ndio nilikuwa kijana wa kwanza kupewa tuzo hii. Kwa hiyo tunazishukuru sana taasisi ambazo zinatuunga mkono kwa namna moja au nyingine katika swala zetu zima hili la mashindano ya Qur'ani kwa wanawake Tanzania. Mwisho kabisa niwashukuru ndugu zetu wa vyombo vya habari mbalimbali ambavyo leo hii tumeshirikiana navyo katika kuja hapa na kuweza kutusikiliza nini ambayo tunaiambia jamii, na tunawashukuru sana na tunaombea kila la kheri katika swala hili zima la kusimamia press hii ambayo Tunaimalizia hivi sasa. Na tuwashukuru pia ndugu zetu ambao kwamba wametupa nafasi hii wa City Garden katika kufanya press hii. Lakini mwisho kabisa tuwashukuru nao watu ambao watatuunga mkono. Niseme kabisa tunawashukuru. Ama wale ambao huko mwanzoni walikuwa wakituunga mkono, tunawashukuru taasisi, mashirika, wafanya biashara. Na mpaka sasa mnaona hatuna mdhamini yoyote katika mashindano yetu haya. Hatujamweka yoyote huku nyuma, tuko sisi wenyewe tu. Kwa hiyo nichukue fursa hii pia kuwaambia wadau mbalimbali ambao tutakaoweza kuwafikia, basi watuunge mkono katika kulisimamia jambo hili. Ni jambo zito, ni jambo la kipekee, ni jambo ambalo linahitaji nguvu kubwa kuweza kulisimamisha kwake. Kwa hiyo niwashukuru sana vyombo vya habari, na ujumbe huu tunaomba uweze kuwafikia wadau mbalimbali ili waweze kuungana nasi katika mashindano haya. Inshallah, shukran, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.